Ni siku kadhaa zimepita tangu majina ya wasanii ambao wamekuwa nominees kwenye tuzo za Afrima kutajwa, na moja kati ya msanii ambaye ametajwa kwenye tuzo hizo ni msanii kutokea Tanzania, namaanisha Diamond Platnumz. Karibu sana, hii ni Connected kupitia About Bongo TV. Hapo chini kuna alama imeandikwa subscribe. Unachotakiwa kufanya ni kwamba ibonyeze hiyo, ukishaibonyeza mbele yake hapo kuna alama ya kengele, pia hiyo ibonyeze, itakusaidia kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan D D3, karibu sana. Bwana, uongozi wa WCB Wasafi wametuma ujumbe kwa uongozi wa Bongo Music Awards. Bwana, hizi ni tuzo ambazo zimeandaliwa hivi karibuni na zinatarajiwa kutoka hivi karibuni, yani kutolewa kwa wasanii tofauti tofauti. Na moja kati ya wasanii ambao walikuwa nominee ni Diamond Platnumz, lakini uongozi wa WCB Wasafi wamewaandikia taarifa na ujumbe mzito uongozi wa Bongo Music Awards na kuwaambia kuwa msanii wao Diamond Platnumz hatoweza kushiriki katika tuzo hizo, kwa hiyo wafanye namna yoyote ile wamtoe. Diamond amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao kuna tuzo za hapa Bongo amekuwa kama sasa hivi hataki kushiriki hivi, kwa sababu tumeshuhudia tuzo za muziki za Tanzania hapa hakushiriki na alisema atolewe japo alipata tuzo ya heshima. Sasa uongozi huo wa WCB Wasafi uliwaandikia ujumbe Bongo Music Awards, na Bongo Music Awards kupitia ukurasa wao wa Instagram walithibitisha hilo kwa kuandika waraka fulani hivi kwenye peji yao. Wameandika na kusema kwamba taarifa kwa umma, kuondolewa kwa msanii Diamond Platnumz kwenye tuzo za Bongo Music Awards. Kampuni ya Millennium Stars Entertainment inayoratibu tuzo za Bongo Music Awards imepokea barua kutoka kwa uongozi wa kampuni ya Wasafi Limited iliyopendekeza kuondolewa kwa mchakato wa tuzo za Bongo Music Awards kwa msanii Diamond Platnumz kutokana na kuwa na ratiba ngumu itakayomzuia kupata muda wa kutosha kushiriki katika mchakato wa tuzo za Bongo Music Awards 2022. Pamoja na mambo mengine, uongozi wa Wasafi Limited umewapongeza na kuwashukuru kuona wapenzi wa muziki nchini Tanzania wamependekeza kwa wingi msanii huyo pendwa. Kwa maana hiyo, tunamuondoa msanii Diamond Platnumz kwenye kategori alizokuwa amependekezwa muda wowote kuanzia sasa. Tunaomba radhi kwa changamoto yoyote itakayojitokeza kwa mashabiki wa msanii Diamond Platnumz. Hivyo ndivyo ambavyo Bongo Music Awards wameandika kupitia ukurasa wao wa Instagram, wakitoa taarifa na kuonesha kuwa vile vipengele ambavyo msanii Diamond Platnumz amewekwa rasmi sasa wamemtoa kutokana na uongozi wa WCB Wasafi wenyewe kuwaambia kuwa atakuwa na ratiba ngumu. Ratiba ngumu itamfanya yeye kushindwa kushiriki katika hizo tuzo na kushindwa kuwa pamoja nao katika hizo tuzo ambazo wameziandaa. Na msanii Diamond Platnumz alikuwa ameshiriki vipengele kama viwili na kadhaa hivi. Best Artist pia alikuwa ameshiriki, na Viewers Choice Awards pia alikuwa yumo Diamond Platnumz, na kipengele kingine kinaitwa Honor Awards. Hicho ni kipengele kingine ambacho msanii Diamond Platnumz ameshiriki. Kulikuwa na vipengele tofauti tofauti, lakini hivyo ni vipengele baadhi ambavyo msanii Diamond Platnumz ameshiriki. Kuondolewa kwa msanii huyu katika tuzo hizi, unaona kuna kukosekana kwa ujazo au kwa shibe katika tuzo hizi, au kwa namna moja au nyingine unaona ni kitu gani ambacho uongozi wa WCB wamefikiria nje ya kuwa na msanii Diamond Platnumz kwamba ratiba yake itakuwa ngumu, kwa sababu kama ratiba yake ilikuwa ni ngumu, kulikuwa na uwezekano msanii Diamond Platnumz kupeleka hata mwakilishi ili akamchukulia hizo tuzo kama alikuwa angeweza kupata, au kwa namna moja nyingine ingekuwaje. Lakini uongozi wa WCB Wasafi umewaandikia taarifa uongozi wa Bongo Music Awards na kuwaambia kuwa msanii Diamond Platnumz hatoweza kushiriki katika tuzo hizo. Na ukiangalia barua hii ambayo WCB Wasafi wamewaandikia Bongo Music Awards inajieleza kwa namna moja au nyingine ni kwa nini wameandika, na mwenyewe Bongo Music Awards wamethibitisha ilokuwa wameambiwa kwamba msanii atakuwa na ratiba ngumu. Wewe unachotakiwa kufanya ni kwamba hapo chini kuna sehemu ya comment, niandikie comment yako. Nafikiri kwa namna moja au nyingine hichi ambacho wamekifanya Wasafi na Bongo Music kuandaa tuzo, kwa namna moja nyingine kwa upande wako umekichukuliaje? Na hata kama unaona kuna ukakasi, viandika hapo chini niambie bwana WCB hawakufanya poa, kwa sababu una uwezekano pia wa kutuma mwakilishi. Kwa upande wangu mimi ningekuwa ni Diamond Platnumz ningetuma mwakilishi, lakini kwa upande mwingine yawezekana, sijui, lakini pia yawezekana msanii Diamond Platnumz ameona bado tuzo za Bongo hatakiwi kushiriki, yani tuzo za Bongo amezikataa. Kama alikataa tuzo ambazo zilikuwa zinaandaliwa na serikali, iweje hizi tuzo zingine pia atakubali? Labda wampe tuzo kama ambayo alipewa na Kili Music Awards bwana, tuzo ya heshima kama ambavyo tulishuhudia alipata tuzo ya heshima kutoka kwa Tanzania Music Awards. Shusha comment yako. Chengine unachotakiwa kufanya ni kwamba hapo chini hapo kuna alama imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo. Ukishaibonyeza hii itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV. Tuna mengi sana kukujuza. Naitwa Dylan DD3 na hivyo ndivyo ambavyo namaliza.